Karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Katika vita huko Urusi na Ukraine, ndege kadhaa zisizokuwa na rubani za Ukraine zimedunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga karibu na mji wa Kursk nchini Urusi usiku kucha. Hii ni kutokana na taarifa iliyotolewa na gavana wa mkoa wa Kursk, Roman Starovoit, alisema mapema siku ya leo Ijumaa. Usiku huu karibu na Kursk, mfumo wa ulinzi wa anga ulidungua ndege kadhaa zisizokuwa na rubani za Ukraine, Starovoit alisema kwenye Telegram, akiwataka wakazi kuwa watulivu, kwani jiji hilo lilikuwa chini ya ulinzi wa kutegemewa wa jeshi la Urusi. Gavana huyo hakutoa taarifa yoyote kuhusu majeruhi au uharibifu wa mali. Matukio kama hayo yalichezwa mjini Moscow siku ya Jumanne baada ya ndege 8 zisizokuwa na rubani kunaswa na vikosi vya Urusi, tukio ambalo maafisa walisema halikusababisha hasara kubwa au majeraha. Ilibainika wakati huo huo kwamba shambulio hilo huenda lilihusiana na mashambulizi ya Urusi dhidi ya kituo cha kufanya maamuzi mjini Kiev. Maoni ya Starovoit yanakuja siku chache baada ya mamlaka za mitaa kuripoti kwamba mipaka ya eneo hilo itaimarishwa kwa kuzingatia uvamizi wa hivi karibuni wa vikosi vya Ukraine katika mikoa ya karibu ya Bryansk na Belgorod. Wakati huo, gavana huyo alieleza kwa kina kwamba walinzi wa watu wa hiari walikuwa wakiendesha doria za usiku na mchana. Ulinzi wa anga wa Urusi unadaiwa kwamba uko imara zaidi tofauti na wengi wanavyofikiria. Imeripotiwa hapo awali kwamba mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak alikuwa ameongeza uwezekano wa askari. Hata hivyo, kuanzishwa eneo lisilo na jeshi pamoja na mikoa ya Urusi ya Belgorod, Bryansk, Rostov na Kursk ni mpango ambao unasemekana kuwa sehemu ya suluhu la baada ya mzozo ambalo hapo awali liliibuliwa mwishoni mwa Februari, miezi kadhaa baada ya uongozi wa Ukraine kuashiria uhasama ungefikia tamati mara tu Urusi itakapoondoa wanajeshi wake kwenye mipaka iliyoanzishwa mwaka 1991. Operesheni maalum ya Urusi katika Ukraine ambayo bado inaendelea, Urusi imeendelea kufanya mashambulizi katika miji kadhaa huko nchini Ukraine. Eneo pekee ambalo Urusi inafanya mashambulizi ni mji mkuu wa Kiev. Shambulizi la kombora la Urusi kabla ya alfajiri limelenga mji mkuu wa Ukraine Kiev na kuua takribani watu watatu, akiwemo msichana wa miaka 9 na mama yake na kujeruhi wengine 16, maafisa wa Ukraine wamesema. Jeshi la Ukraine limesema limenasa makombora 10 ya masafa mafupi, cruise na ballistic ambayo Urusi ilirusha, lakini maafisa wa Kiev wanasema vifusi vya makombora hayo vimeharibu majengo ya ghorofa, kliniki ya matibabu na bomba la maji. Mke wa rais wa Ukraine Olena Zelensky alisema mtoto mmoja amelazwa hospitalini baada ya shambulio hilo. Ilikuja wakati Kiev ikipanga kusherekea siku ya kimataifa ya watoto, lakini sherehe zilizopangwa zilisitishwa. Siku ya watoto lazima iwe juu ya utoto salama na majira ya joto, maisha lazima yaendelee, aliandika kwenye Twitter. Lakini leo ni kuhusu uhalifu mpya wa Urusi dhidi ya watoto. Bei nzito tangu Februari mwaka jana, wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi wake, angalau watoto 525 wameuawa na wengine wasiopungua 1047 wamejeruhiwa, kulingana na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kufuatilia haki za kibinadamu nchini Ukraine. Cha kusikitisha, wakati dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya watoto, kuna mambo machache ya kusherekea nchini Ukraine ambapo raia wakiwemo watoto wanaendelea kulipa gharama kubwa, alisema Matilda Bogner, mkuu wa misheni hiyo huko Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliongeza mkutano wa video na familia kuadhimisha siku ya kimataifa ya watoto, akiahidi kudumisha ruzuku ya serikali na hatua zingine za kuunga mkono. Wakati mshiriki mmoja katika mkutano huo alionyesha imani kwamba Urusi ingeshinda Ukraine, Putin amesema itakuwa hivyo, hakuna shaka juu yake, kwa sababu tunalinda ardhi yetu, watu wetu na maadili yetu. Urusi ilifanya mashambulizi 17 ya angani mjini Kiev mwezi Mei, huku Ukraine ikijiandaa kwa mashambulizi yaliyotarajiwa kujaribu kurudisha eneo ambalo majeshi ya Urusi yameteka wakati wa vita. Gavana wa mkoa wa Belgorod magharibi mwa Urusi amesema Alhamisi kwamba mizinga ya usiku iliwajeruhi watu wengi katika mji wa Shebekino. Gavana Vyacheslav Gladkov amesema kupitia ukurasa wake wa Telegram kwamba shambulio hilo limeharibu majengo kadhaa pia, na alilaumu vikosi vya Ukraine ambavyo vimesema havikuhusika na shambulio hilo. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba wakati huu ambapo kuna mashambulizi yanayofanywa katika baadhi ya maeneo ya ardhi yake, propaganda zimekuwa nyingi katika maeneo hayo ambayo yamekuwa yakifanyiwa mashambulizi, hasa wakiyataja mataifa ya magharibi ambayo wanasema vyombo vyao vya habari vimekuwa vikiripoti taarifa tofauti na kile kilichokuwa kinatokea au uhalisia wa kile kinachotokea. Hata hivyo, mamlaka za Urusi zinasema kwamba mashambulizi katika baadhi ya maeneo ni kweli yamefanyika, tofauti na inavyoripotiwa na watu wa magharibi kwamba idadi kubwa ya watu wamefariki au namna yoyote. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ufahamu yote haya ya kilimwengu.